Hata mimi mwenyewe nilikuwa shabiki wa hivyo kwamba mimi nikifa nizikwe popote, haina faida kunisafirisha, sijui uko gharama, sijui nini na. Tuacheni huo ufala kama bado hujatoka hizo anga. Ukifa ukazikwe kwenu, roho haifi, mwili ndo unaishiwa. Kwamba roho imekaa tu kwenye umwili. Umwili kuna time unakuja unakatika, roho inabaki. Kama ambavyo tumesema majini wanadandia miili yetu, baada ya kufa wanachukua taswira zetu, ingawa wanakuwa hawana mwili physical. Sishasikia pale Zanzibar mtu katumiwa nauli toka Dar, kaja kwenye mji kapoa pale good life sana, akaja akakosea masharti, ile katoka anarudi ile sehemu haioni. Au wengine binti yao akawaelekeza kabisa, sio Zanzibar tu, Tanga, Pemba, Pemba ni Zanzibar sio, na maeneo mengine kibao tu, watu wanajikuta kwenye mji ambao haupo. Yani baadaye anaambia bwana, tumeambiwa maeneo haya kuna nyumba fulani, nini, tafuta hiyo nyumba, kuna deki haipo. Unanielewa eh? Kwa kama mwili wanatumia mwili wote. So let's say sijui hata naongelea nini. Fresh mwanangu, utajua mwenyewe ulichoelewa. Nimekumbuka mwanangu. Pakiwa na msiba kila mtu akazikwe kwao. Huwezi kumwacha ndugu yako sehemu ambayo haijulikani. Kafia Namibia, safirisha mpaka kwenu Songea, zika makaburi ya jirani na kwenu walipokaa ndugu zake na vitu kama hivyo. Watu wanaendeleza ushirikiano hata huko aliko. Wale wazungu hawawezi kunielewa hii. Nyie endeleeni na yes no yes no zenu, si tunaongea kibongo. Mmenipata sio?